Tukaenda Yamoto kawa kubwa. Lakini kipindi tunaishi pale kabla Yamoto hajatokea, alikuwa smart sana, ni mtu ambaye alikuwa anatusupport kwa namna yote, kwa sababu yeye alikuwa tayari ameshaanza kupata hela, sisi tulikuwa hatujapata hela. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anatupush vidogo vidogo, yani unajua kuna hela ndogo ndogo zile, akifanya show akija lazima tukumbuke wanaye. Oya mwanangu, shika shika. Kwa hiyo ni mtu mmoja mwenye moyo binadamu, yani ana moyo wa kibinadamu. Smart sana Aslay.
Na ni tukio gani ambalo unalikumbuka sasa ambalo lilifanya wewe kama Beka kuingia kwenye muziki wa Aslay?
Hamna tukio ambalo lilinifanya mimi kuingia kwenye muziki. Mimi muziki ni talent. Mtu yote anaye unamwona kwenye muziki, wengi ni talent. Yani mtu anakuwa na muziki upo kwenye damu, anapenda kuimba. Kwa hiyo akiamua kukoma nao unamfikisha sehemu. Kwa hiyo mimi muziki nilikuwa naupenda before, nikapambana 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 mpaka nimejikwamua kufika hapa nilipofika. Kwa hiyo hakuna tukio ambalo linifanya mimi niingie kwenye muziki labda kwa sababu nilimuona nini. Mwenyewe nilikuwa na talent. Lakini kuna kitu kilinipush zaidi. Kuona Aslay ametoka afu mtoto mdogo amekuwa star, vitu kama hivyo, nikaona inawezekana tu mtoto kwa sababu kipaji ninacho. Kwa hiyo kikubwa nitafute channel ya kuweza kufanikiwa watu wanione.
Siku kama ya leo unatamani nani angekuwepo katika siku ya miaka 10 ya Aslay? Kwa nyinyi ambao viongozi ambao alishakuwasimamia labda before?
Mimi natamani viongozi wote ambao tusimamia wangekuwepo leo. Sisi tumesimamiwa na viongozi wengi tofauti tofauti. Watu hawajui, watu walikuwa wanajua sana sisi tunafanya kazi na Chambuso na Mkubwa Fella, lakini sisi tunafanya kazi hadi na Babu Tale. Na wapo wengi walitusupport. Kwa hiyo mimi nilitamani siku ya leo kuona watu wote hao. Sio hao tu. Nitamani kuona hata wasanii wengine wengi ambao wapo wangekuja kwa sababu ni jambo kubwa. Jamaa akajitoa akaamua kufanya jambo kama hilo, ni kubwa sana kwa sababu wasanii wapo wengi na hawajawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo anastahili pongezi na support pia. Kwa hiyo nilitamani kuona wasanii wengi tumejumuika hapa kumsupport. Yeah.
Baada ya kusikia kwamba Aslay anafanya tamasha kama ile ya kutimiza miaka 10, labda aliongea labda na Mbosso, maana sasa hivi yupo kwenye Wasafi Festival, labda aliongea naye kuja kusupport siku kama leo.
Na sasa mimi hilo siwezi kujua kwa sababu hii issue ni ya Aslay na Aslay ana uongozi wake saizi. Kwa hiyo swala la kucheki wasanii na watu wengine kualika ilikuwa ni jukumu lake yeye na uongozi wake. Mimi yeye ndo kanipigia simu. Alafu baadaye akanitupa kwenye uongozi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawasiliana na uongozi na mimi pia nikawatupa kwa uongozi wangu. Kwa hiyo uongozi ulikuwa unawasiliana kuhusu sisi kufika hapa kusupport.